Ndio siku ya kwanza kuonyesha mbavu. Mbavu.
Onyeshe.
Mbavu.
Vua zote, vua zote.
Mwanaume mbavu shika.
Vua zote. Kidari.
Kidari. Kidari. Kidari. Piga kelele kwa kidari yake. Nasemaje bwana? Leo tuko tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walikimbia kimbia na leo ndio imejulikana ni nani aliyekimbia ile mechi. Yeye alikuwa mwenyeji, kila siku nilikuwa nawaambia, ila walikuwa wanatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba Yanga ndio alikimbia mechi. Sasa leo mimi nilishasema refa endapo waamuzi wakichezesha kwa kuzingatia sheria 17 za mchezo. Hii nimeshika jamani, bahati mbaya tu. Pote na pote. Unaona, ukichezesha mechi kwa kuzingatia sheria 17 za mchezo, ifiche pembeni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie leo tuna furaha sana. Yani sina, yani nisiongee maneno mengi sana zaidi ya furaha. Nimefurahi kutoka ndani ya moyo.
Mimi namalizia, mimi nisikilize.
Asante Mwenyezi Mungu.
Mimi kumaliza, mimi namaliza kumaliza kwamba yeye Manara alisema kwamba atachezesha wachezaji 7 ndani ya uwanja. Mimi leo Simba nimeona wachezaji kachezesha 22. Sisi tumechezesha wachezaji 11. Sawa, na wachezaji 22 wachezesha yeye, sisi tumeona uwezo mkubwa umeonekana. Sawa. Kingine tuzungumze kwamba kiukweli kwamba Yanga amecheza soka safi.
Ndio.
Naliwaambia kwamba Nabi bonge la professional, Nabi ndio kocha mzuri ambaye anatufaa Yanga, na ndio maana tukasemaje mtoto mdogo yake Minepi michezo na